Kushoto. Upepo unavuma kulia kushoto.
Unaongea mbele ya watu wakubwa, unatakiwa. Ndio maana nimekuambia bado hajagizi vikezo. Huwezi kuongea mbele ya watu wakubwa masuala kama haya. Chukua utulie chini. Sasa nasema huyu hawezi akapokea mikoba. Huwezi huyu mtoto mdogo kupewa mkoba wakati hajafanyiwa usaili wa aina yoyote. Mwanangu Muba amefanyiwa usaili wa kila aina na yuko vizuri, na ndio anastahili kushika mkoba huo, lakini si huyu. Labda ongea lingine. Alafu tulia. Ya kwako wewe uangalie, unashadidia tu ya master. Sasa sikia nikwambie, una kazi ya kutoa kafara na mpaka leo hujatoa kafara. Una mpango gani? Angalia yako kwanza, uko sehemu mbaya. Nimemaliza.
Zeke Poyoyo.
Naam.
Mimi niko tayari kutoa kafara, lakini kijana wangu nimemshindwa.
Mkuu, tulimpa muda mwingi sana. Maamuzi ni yako wewe.
Maamuzi ambayo mimi nayatoa hapa kwa hapa, tunakupa siku 3 wewe ushatoa kafara.
HB, muda umefika sasa. Tumekuja kukufata turudi nyumbani HB.
Nyinyi ni akina nani? Na kwanza mimi jina langu sio HB. Mimi naitwa Salim jina langu. Na hamna popote mtakaweza kunipeleka. Hapa ndo nyumbani.
Kijana, hujui litendalo. Tulikuwa tunakutafuta sana. Twende nyumbani.
HB, muda umefika. Hauna jinsi na tumekuja kukuchukua.
Niacheni kokote.
Maswali yasona majibu. Mbona silali naona maajabu.
Haya, uende wapi na mtu umelala hapo? Maana umelala hapo kwenye mkeka unasema uamke uondoki popote, uende wapi?
Dada, yani hapa nilipolala hapa kuna ndoto nimeiota. Nimeota kuna watu wamenifuata watatu. Na watu yani wamevaa mikanzu. Na wananiambia kabisa tumekufuata, yani unatoka tondoke. Na cha ajabu zaidi, yani wanaita mimi yangu HB.
Yaani hapo hapo tu ndoto kabisa nakuonyesha kama sio wewe. Sasa wewe HB. Wewe jina lako si Salimu. Hizo ndoto za mchana achana nazo. Maana wangekuita wewe Salimu kweli HB kabisa hapo unaona ndoto ishakupoteza. Achana nayo. Maana wangekuita jina lako ningesema kweli. Sasa tu kabisa unaona ndoto tayari ishakupoteza HB, wewe HB jina lako.
Yaani sielewi.
Achana na ndoto za mchana hizo. Kwanza una njaa sijui ndio maana.
Maswali yasona majibu.
Ndo bado unawaza.
Mbona silali naona maajabu. Yani
Wewe na mzee wangu.
Ndio.
Mimi ndio kama hivyo nilivyokuambia hapo. Maana bwana hata mimi mwenyewe mapendekezo yangu.
Ndio.
Yaani nilikuwa naona mkoba abaki na mwanao. Na sio kwa yule bwana Kibada. Kwa sababu yule bwana Kibada mimi simuelewi elewi. Ila tu sitaki kujionyesha kule kwa Malkia na mimi nisije nikaonekana msaliti. Lakini mapendekezo yangu Kibada mkoba hata umfai.
Sikia nikwambie. Unajua Majambo yanataka uzoefu wa muda mrefu. Mimi kwenye kazi hii niko muda mrefu sana.
Naelewa.
Nishaua watu wengi sana.
Sana sana.
Mbwa hizi nimeua nyingi sana. Kwa hiyo ule ukoo wale babu zake hawajaua wale. Kama umeua vipakapaka na vipanya tu. Nimeua mbwa mpaka mamba. Nashangaa mkoba uende sehemu nyingine. Haiwezekani. Mkoba lazima ukae kwenye ukoo wangu huu huu.
Sema wewe unachongea ujue upo sahihi.
Ndio.
Na ndio maana mimi sitaki kupinga.
Si, tutaona. Tutaona. Ndio matokeo.
Nikiwaangalia nyinyi wawili baba, umri tofauti kabisa. Huyu kidevu cheupe kama kipara cha mtoto mdogo. Nikisema nizungumze maneno yako baba, utaona kama nakuvunjia heshima. Baba, umeona haitoshi huko, unaamua sasa kuwaleta watu wako hapa nyumbani. Kila siku wewe tu baba. Oya. Sitaki kukuona hapa nyumbani. Tena ondoka.
Sikia.
Oa, Dingi.
Tulia, tulia. Sikia nikwambie. Yaani wewe sasa unataka kunipanda mimi kichwani, si ndio? Haya, okay. Wewe nenda.
Mzee.
Nenda, nenda wasi. Nenda. Unataka kunipanda mimi kichwani.
Muda mwingine bwana.
Nenda bwana, hamna mambo mengi, wewe nenda.
Wewe ndio unataka kuwa kiongozi hapa kwenye huu mji, si ndio? Unataka uwe kiongozi, upange nani aje, nani asije, nani aingie, nani hivi. Mimi ninakwambia, nishakwambia tangia juzi hapa. Kaa vizuri.
Sasa Dingi Ngoja sasa, wewe sasa una story gani na yule?
Na uangalie. Haijalishi. Wewe ni mtoto mdogo.
Mtu kidevu cheupe kama kipara cha mtoto mdogo, afu wewe unakaa na yule unazungumza nini? Baba, mambo mengine hayo bwana, fanya huko. Ukimaliza njoo nyumbani tujue wewe ni baba yetu. Lakini haya mambo yako maliza huko huko. Mimi nikija kumuona mtu mwingine tena hapa, baba nakuahidi, mimi nitamfanya kitu kibaya au taamini.
Kwa hiyo umenizaa. Nataka kupanda huu mji.
Baba.
Wewe ndio wewe baba ndani ya mji huu. Haya, kaa hivyo hivyo, lakini ole wako.
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Na mbona sasa mabadiliko ya mwili wangu? Inatokea mikucha ajabu. Imeshafika muda sasa najiogopa.
Pole sana Chibii, pole sana Chibii. Wewe sio binadamu wa kawaida. Hata kifo cha mama yako kilitokana na ujio wako. Maana ulikuwa ni mtoto mwenye nguvu sana. Hivyo kwa binadamu wa kawaida si rahisi.
Sawa, mimi ni jini. Je, babangu naye ni jini? Pia nashangaa kuzaliwa kwangu ndo kumepelekea kifo cha mamangu. Huwa najiuliza maswali nakosa majibu. Ha, sasa mbona wanacheka?
Maswali yasona majibu. Mbona silali naona maajabu. Yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali hivi.
Umefuata nini hapa nyumbani?
Nimekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi? Hivi niongee mara ngapi Kaundime? Nilishakwambia kwamba sikutaki.
Nikuulize kitu. Kwani mimi nimekukosea nini mpaka unanifanyia yote haya? Kipi nilichokukosea niambie.
Sikiza nikwambie kitu. Narudia tena. Ukosee usikosee, sitaki mapenzi mimi na wewe yaendelee tena. Siwezi nikamdharau baba yangu ambaye aliyenilea na kunizaa nikujali wewe. Mimi na wewe tuishie hapa. Yaani iwe hivyo basi. Tafadhali nakuheshimu sana Kaundime. Nakuomba ondoka. Ondoka! Nimekwambia ondoka.
Muba.
Naam kaka.
Hebu toka nje.
Oh, kichwa kinaniuma.
Kichwa kinauma dada?
Kichwa.
Ah, pole.
Oh, Mungu wangu.
Kinauma sana.
Nasikia kizunguzungu ndio.
Dada turudi nyumbani.
Mama.
Dada. Dada turudi nyumbani.
Chukua dumu tuondoke. Mungu wangu.
Ah, pole dada.
Hivi una kitu mama?
Sijakuelewa kaka, unamaanisha nini?
Nisikize vizuri. Wakati nipo kule nimeona kila kitu ulichokifanya kwa yule binti. Unalingia nini wewe? Eh? Hivyo unajua ni nani? Babako anakutia uchizi huyu? Babako ndo anakufanya uonekane mwamba? Nisikize vizuri. Tena ikuingia akilini. Yule binti wakati anatoka huko kwao alijua ni wapi anaenda. Ndio maana akafika hapa. Yule hajapotea njia. Tena nisikize vizuri. Lakini hiki ulichokifanya kwake umemkosea sana.
Kaka, lakini mapenzi hayafusiwi kaka. Mimi mwenyewe moyo wangu ndio uliompenda na mimi ndio nilioamua kumwacha. Kwa hiyo siwezi kugombana na baba kwa ajili yake.
Ehe, ungeyafanya haya mwanzo. Wewe wakati unaanza mahusiano na huyu mlikubaliana. Sasa leo usijifanye simtaki. Muba, likae akilini mwako hivi. Usijifanye sasa hivi umekuwa. Na kama ni huyu baba yako ndo anakutia uchizi huo, unajifanya sasa hivi na wewe umevurugwa. Mimi nakwambia sifagilii kabisa mambo yako wewe na baba yako. Mimi nishawakataa kitambo hapa nyumbani. Kitambo nishawakataa. Yaani unakuja nini sasa? Ni hivi mkoba? Vimkoba ndio vinakupa jeuri hivi.
Kaka, unavyosema hivyo unakosea. Mapenzi yangu mimi. Mimi nimeamua simtaki, simtaki. Si basi simtaki tu.
Sawa, lakini kulikuwa na haja gani ya kumfanyia hivi? Hakukuwa na namna nyingine ya kumfukuza? Hakuwa na namna nyingine ya kuzungumza naye? Mimi nipo kule tu nakusikia unavyomnyanyasa binti wa watu. Eh? Kwa sasa hivi mwamba yani. Oya, sikia. Wewe na babako siwaungi mkono kwa upuuzi wote mnaofanya. Tena kama itoshi, hata akija wewe baba yako mwambie upuuzi mnaofanya yatatokea puani. Jinga mkubwa. Tena ikuingia akilini hiyo.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha.
Tumeshafika washirika. Mshirika mwenzetu ndio huyu. Mshirika, ahadi yetu haikamiliki mshirika. Kafara yako imekuwa nzito. Kwa nini utoi? Unatupa wakati mgumu mshirika, utaumia na kizazi chako.
Mkuu,
Yeah.
huyu anavyoonyesha kuna michezo anatuchezea,
Ndio. Ndio.
kwa sababu haiwezekani mwanawe anavyoonyesha ana nguvu sana.
Sana sana.
Washirika, mimi sijui lolote, naomba mnisamee na sina pandikizi kuhusu watoto wangu.
Sasa basi, inavyoonyesha kuna mchezo unatuchezea. Sasa naomba utuambie kitu gani ambacho unachokifanya, na siku zinazidi kwenda, haujatoa kafara na vya kwetu ulikula, lakini wewe zamu yako naona kuna mitikasi mitikasi.
Wazee wenzangu, naomba mnisamehe. Hakuna kitu chochote ninachowafahamu kuhusu wanangu. Naomba mnisamehe.